Wapendwa taifa la Mungu, tumekusanyika hapa kwa adhimisho hili tunapomsindikiza mpendwa wetu hayati Padri Paulo Haule. Ni tukio la masikitiko, tukio la uchungu, lakini tunaposikitika tunaalikwa tusikitike kama watu wenye imani, tusiomboleze kama wapagani, bali kama watu wanaotambua uwepo wa Mungu na uaminifu wake. Napenda kutoa pole nyingi kwa urika wa mapadre kutokana na kuondokewa na mpendwa wetu Padre Paulo Haule. Natoa pia pole nyingi kwa jamaa, marafiki, wanafamilia na wajuani wote kwa msiba huu wa Padre Paul Haule. Natoa pole pia kwa wafanyakazi wote wa Tumaini Media kwa kuondokewa na aliyekuwa mkurugenzi na kiongozi wao katika kazi. Ndugu zangu, tunapoomboleza na kumsindikiza, tunaalikwa tujikite katika neno la Mungu, kusudi neno hilo lituangaze na kutuongoza, kusudi neno hilo litufariji na kututia nguvu, kusudi neno hilo litutie matumaini. Somo letu la kwanza lilitoka katika kitabu cha Nabii Isaia sura ya 25. Na sehemu hiyo inagusa kipindi ambacho taifa la Israeli lilikuwa limepitia magumu, ambapo lilitikiswa na kusambaratishwa na taifa lingine, na wengi wa Waisraeli wakapelekwa uhamishoni. Ndugu zangu, uhamisho unaweza ukachukua sura mbalimbali. Unaweza ukawa na sura ya kuhamishwa kadiri ya neno hilo na kupelekwa ugenini, lakini pia inaweza ikawa na sura ya kujikuta katika hali ya dhambi, hali ya kusambaratishwa na shetani na kutengana na Mungu. Haidhuru, Wayahudi walijikuta katika hali zote mbili, hali ya kusakamwa na dhambi, hali ya kumwacha Mungu, lakini pia hali ya kuondolewa makwao na kupelekwa utumwani. Inavyokuwa hivyo ni hali ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu hawatupi watu wake. Na ndiyo maana anawaahidia zama mpya kwa kinywa cha Nabii Isaia. Zama hizo zinatangazwa Katika sura ya karamu, karamu ya kimasiha, ambapo Mungu anawatunukia watu wake mema yake, neema zake, tuza yake, faraja yake. Hayo ndiyo matumaini wanayopewa watu wa Israeli, ambapo Mungu anaahidi zama mpya, zama za taifa lililotengemaa, zama za taifa ambalo linamtambua Mungu, linamuungama Mungu na linamtumikia Mungu. Hiyo ahadi wanayopewa Wayahudi, ahadi ya kimasiha, ni ahadi tunayopewa pia sisi kwa haki, kwa sababu na sisi ni taifa teule la Mungu. Basi hata sisi tunapoomboleza tutambue kwamba tuko taifa la Mungu na tuomboleze kwa matumaini, kwa kuwa kifo sio mwisho wetu. Kifo ni mapito, ni njia, ni kivuko. Ni kivuko ambacho kinatutoa kutoka maisha ya sasa na kutuingiza kwenye maisha ya umilele. Basi kama ni hivyo, tukikabili kifo kwa imani, tukikabili kifo kwa matumaini, tukikabili kifo kwa kujiaminisha na kujikabidhi kwa Mungu. Lakini kusudi tuweze kufanya hivyo, basi ni lazima tusikilize fundisho la Kristo. Kristo aliye Bwana na mwalimu wetu. Katika somo la Injili, Yesu ametufundisha. Tumemsikia akituambia, viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Ndugu zangu, hali ya kuwa na viuno vilivyofungwa ni hali ya kuwa umejizatiti, umejiandaa, umejipanga kwa safari. Ndiyo, sisi ni wasafiri, sisi ni wapita njia. Hapa sio kwetu kwa kudumu. Na Yesu anapotuambia viuno vyetu viwe vimefungwa, anatufundisha kuhusu ukweli wetu. Tuwe tayari. Na kwa nini tuwe tayari? Pamoja na ukweli niliousema kwamba hapa sio kwetu, lakini tuwe tayari kwa sababu iko siku ambapo Mungu atatutaka tutoe hesabu ya ukarani wetu. Na ukarani wetu ni maisha tuliyopewa tuyaishi, ni ushuhuda tuliokabidhiwa tuufanye, ni utume na wajibu tuliokabidhiwa. Tunaalikwa tuyafanye hayo kwa moyo mnyofu, tuyafanye hayo kwa unyofu na uadilifu, tuyafanye hayo kwa imani thabiti na kwa moyo wa kumpenda na kujiaminisha kwa Mungu. Na taa zenu ziwe zinawaka. Kuwa na taa inayowaka Kuna maana mbalimbali, lakini yatosha tuzingatie maana zifuatazo. Maana ya kwanza tena ni kuwa tayari. Kuwa tayari katika kuishi imani. Ishini imani yenu katika Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Dhihirisheni kwamba mnamwamini, mnampenda, mnamshuhudia, na taa zenu ziwe zinawaka. Ishini imani yenu, ishini maadili ya Kikristo, ishini wito wenu. Maana ya pili ya taa zinazowaka ni ile ya kuishi katika uadilifu na kuwajibika. Mungu aliyetuzawadia kumfahamu Kristo ametupa jukumu la kuwa mashahidi wa Kristo. Basi tumshukuru Mungu kwa zawadi ya imani. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maadili. Tumshukuru Mungu pia kwa zawadi ya utume na wito tuliokabidhiwa. Ndugu zangu, hayati Padre Paulo alianza safari yake ya ufuasi na ushuhuda pale alipobatizwa ya Mungu, akaukumbatia wito wa upadre. Ameishi upadre kwa miaka inayokimbilia, haijafikia 30, lakini inakimbilia huko. Tumshukuru Mungu kwa miaka ya upadre aliyomjalia, na tumwombe Mungu sasa amjalie pumziko la milele pamoja na wateule wake. Padre Paulo alijiandaa kabla ya kwenda hospitalini, alijiandaa kwa kupokea masakramenti. Sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi. Amekimbilia kiti cha huruma ya Mungu na kuomba huruma ya Mungu. Namuomba Mungu aliyemjalia moyo wa kujifahamu na kujiaminisha amsamehe yale yaliyopungua katika ufuasi na majitoleo yake. Amjalie sasa pumziko la milele pamoja na wateule wake. Ndugu wapendwa, kila mmoja wetu anayehudhuria adhimisho hili la misa takatifu ni mpita njia. Wote tuko wapita njia. Basi tuishi kama wapita njia. Tuishi kama wasafiri. Tuishi kama watu ambao siku moja tutadaiwa hesabu ya ukarani wetu. Tuombeane. Kila tunapoadhimisha misa ya maziko kwa jadi ya kanisa, tunaalikwa kumwombea marehemu na kujiombea wenyewe, hasa yule au wale ambao watafuata. Iwe ni lini au ni lini, kikubwa ni hiki: jiandae vizuri, Jipange vizuri. Jikabidhi kwa Mungu ambaye ni Baba wa huruma, Baba wa hisani, Mungu mwaminifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.